ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Kwa darasa ya jana tuliona kama Sheikh hafidhahullah taala akisema adabu al-khuruj ila al-masjid, akasema minha alwajib wa minha almustahab, ziko kati yake ambazo ni za wajibu na ziko kati yake ambazo zinapendekezwa pekee. Kataja ya kwanza akasema al-khuruju fi ahsani hay'a, ni kutoka katika hali ya mzuri zaidi muonekano, fi ajmali thiyab, tena katika hali ya kuwa nzuri zaidi nguo, wa atyabi rawaih, katika hali ya nzuri zaidi harufu, wa ghairiha min al-adab, na nyinginezo katika adabu. Wa mimma yataallaqu bihusni al-hay'a ma yali, na miongoni mwa vinavyofungamana na uzuri wa muonekano ni vitu vifuatavyo. Wa mimma yataallaqu, na miongoni mwa vitu ambavyo vinafungamana bihusni al-hay'a, uzuri wa muonekano, ma yali, ni vitu ambavyo vinakuja hapo chini. Azinatu dhahiratu, ni mapambo ya wazi. Ba tibu raiha, uzuri wa harufu. Jim asiwak, ni msaki, yani kupiga msaki. Kwa vitu hivi vitatu, yule anayekwenda msikitini lazima ajipambe navyo kwa ajili ya kutengeneza dhahira yake, muonekano wake. Akaanza kusherehesha kwa kusema azinatu dhahiratu wa yuradu biha, ama mapambo ya wazi hukusudiwa kwayo. Ni maana tunaposema mapambo, kwenye hivyo vitu vitatu kuna mapambo. Tumeona kitu cha kwanza hicho, kitu cha pili katika mapambo ya muonekano mzuri ni harufu nzuri na kupiga msaki. Sasa hiki cha kwanza azinatu dhahiratu, mapambo ya wazi wakati wa kwenda msikitini, yuradu biha, inakusudiwa kwayo. Moja, jamalu thiyabi mustahabun, uzuri wa nguo ni jambo ambalo linapendekezwa. Laysa almaqsudu min al-libasi huwa satru al-awra faqat, laysa almaqsud, na wala si makusudio, min al-libasi, katika mavazi, huwa satru al-awra, ni kustiri utupu, faqat, pekee. Laysa almaqsud, wala si makusudio, min al-libasi, kwenye mavazi, huwa satru al-awrati faqat, ni kustiri utupu pekee. Wa inma, na kwa hakika ilivyo, yuradu ma dhalika, kukusudiwa pamoja na hivyo, atajammulu lilwuqufi baina yaday rabbil alamin, kukusudiwa pamoja na hivyo atajammulu, kujipamba, lilwuqufi, kwa ajili ya kusimama, baina yaday rabbil alamin, mbele ya Mola wa ulimwengu. Qala Allah Ta'ala, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wana wa Adam, chukueni mapambo yenu inda kulli masjidin, kila wakati wa kwenda kuswali, kwenda msikitini. Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye hapendi wenye kufanya israfu. Qala Ibn Kathir fi tafsiri, amesema Ibn Kathir kwenye tafsiri yake.
ولهذه الآية وما ورد في معناها, na kwa mujibu wa hii aya, ولهذه الآية, na kwa hii aya au kwa mujibu wa hii aya, wama warada fi maanaha, na kwa mujibu wa vilivyopokelewa kwenye maana yake, mina sunnati, katika sunna, yustahabu atajammulu inda salah, inapendekezwa kujipamba wakati wa sala. Walihadhihi alaya, kwa mujibu wa hii aya, wama warada fi maanaha, na kwa mujibu wa vile vilivyopokelewa kwenye maana kama hii aya, mina sunna, katika sunna, yustahabu tajammulu inda salah, inapendekezwa kujipamba kwenda kwenye sala au wakati wa sala. وقال ابن عبد البر رحمه الله تعالى: إن أهل العلم يستحبون للواحد المطيق على الثياب أن يتجمل في صلاته ما استطاع. إن أهل العلم، hakika wanawachuoni, yastahibuna lilwahid, wanapendekeza kwa mmoja, almutiqi ala thiyab, mwenye uwezo wa nguo, almutiqi ala thiyabi, mwenye uwezo juu ya nguo, ayatajammala, ajipambe, fi salati, ndani ya sala yake, mastata, kiasi ambacho ataweza, min thiyabihi, katika mavazi yake, miongoni mwa mavazi yake, watibihi, na manukato yake, wasiwaki, na mswaki wake. Haya ameyataja kwenye kitabu chake cha At-Tamhid akisherehesha Al-Muwatta ya Imam Malik, Imam Dar al-Hijra. Kwa haya maneno ya wanachuoni haya ikifafanua aya na baadhi ya hadithi yanaashiria kwamba inapendekezwa mtu anapokwenda msikitini kwa ajili ya sala avae vizuri, lakini pia yatakikana awe na manukato kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya ambayo inaweza ikawaudhi malaika, ikawaudhi Waislamu. Kama ilivyokuja hadithi ya makatazo ya kula vitunguu maji na vitunguu saumu, alafu mtu akaenda msikitini, akasema sallallahu alaihi wasallam, fa innal malaikata tataadha mimma tataadha minhu ibn Adam, kwa hakika malaika huudhika kwa vitu ambavyo vinawaudhi wanadamu au huudhika navyo wanadamu. Kadhalika kupiga msaki, mtu kuwa na kawaida ya kupiga msaki wakati wa kwenda msikitini, msaki wa mti ni bora zaidi kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya. Na baadhi ya watu hawapigi msaki, na wengine wanapiga msaki asubuhi mpaka asubuhi ya kesho tena, na hii jambo la hatari sana. Yaani wewe upiga msaki asubuhi ulipoamka mpaka kesho asubuhi. Haya, tazama zile fadhalati taam, mabaki ya vyakula. Umekunywa chai asubuhi, kama ni chai na maandazi na maharage, wengine chapati na maharage. Mchana tena ukala ugali na mboga za majani, kuna mabaki yaliyobakia. Usiku tena ukala kama ni wali au ugali, au jioni umeng'ata si ndizi, masukari hayo. Kwa hiyo maana yake mpaka kufika sala ya alasiri au ya dhuhuri, alasiri, isha, maghrib, isha, kuna mauchafu mengi yamekaa kwenye mdomo wako kiasi ambacho huweza kusababisha harufu mbaya, kwa sababu tu watu wana kawaida kutokuambiana, wengine wana aibu kwa sababu watu hawasemi. Lakini kuna wakati unasimama na mtu usikie maudhi, sababu hajapiga mswaki. Ndio maana Mtume swalla sallam alikuwa akipiga mswaki kila wakati wa udhu, kila wakati wa swala. Wewe Muislamu ajipambe na mambo haya. Laula ana shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu'i, kwa riwaya inda kulli salat. Singeonelea uzito, ningewaamrisha umma wangu wapige mswaki kila wakati wa swala, kila wakati wa kutawadha na kila wakati wa swala. Na hili lufaulu, tafuta mswaki wako wa mti. Kwa hiyo sasa usubiri mpaka waambiwe unatoa harufu mbaya. Jitengeneze wewe mwenyewe, vijana wa Kiislamu.
Na wazee pia. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum, pindi atakaposali mmoja wenu, falyalbas thawbayhi, basi avae nguo zake mbili. Fa inna Allaha ahaqqu man tuzayyana lahu, hakika Allah ndiye mwenye haki zaidi katika wale waliojipambiwa kwa ajili yake. Fa inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, ahaqqu, ndiye mwenye haki zaidi, man tuzayyana lahu, alojipambiwa kwa ajili yake. Kwa kama unajipamba kwa ajili ya viumbe, kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya kadhaa, kwa ajili ya sherehe, basi Allah ndio ana haki zaidi kuliko hivyo vingine katika wanaojipambiwa. Jipambe kwa ajili ya kwenda kukutana na Mola wako Allah Jalla wa Ala. Jambo la pili akasema katika mapambo ya wazi, satrul fakhidhain, ni kustiri mapaja mawili, na hilo ni jambo la wajibu. Wa huwa min zinati salati, nani katika mapambo ya sala. Famina nasi man yusalli bil malabisi shaffafa, na baadhi ya watu husali bil malabisi, na mavazi ashaffafa ambayo yanabana mepesi, la alati la tasturu alfakhidhain, ambayo hayastiri hata mapaja mawili. Kuna baadhi ya watu wanasali na mavazi yenye kubana, wengine wavaa vimondo, kukosa adabu na kusimama mbele ya Allah. Qala Shafi'i rahimahullah ta'ala, wa in salla fi qamisin yashifu anhu lam yajuz salah, na ikiwa mtu atasali fi qamisin, kwenye kanzu ambayo yashifu anhu, ina muonesha yeye, yani manake inabana au inaonesha, lam tajuzi salah, haitojuzu sala yake, sala yake haitusihi. وقال النووي في المجموع يجب الستر بما يحول بين الناظر ولو للبشرة. الإمام النووي anasema kwenye Majmuu ni wajibu kustiri bima yahulu, na kitu ambacho kitazuia. Yajibu satru, ni wajibu kustiri mwili wako, bima yahulu, na kitu ambacho kitazuia, baina nadhir, baina ya mtizamaji, walau lilbashara, na rangi ya ngozi. Fala yakfi thawbun raqiq, kwani haitoshi nguo nyepesi, haitoshi nguo nyepesi sana. Kadhalika yenye kubana. Akasema wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa makubwa, anna baba sibyan, hakika baadhi ya watoto, yusalluna fi sarawili al-qasira, wanasali wakiwa wamevaa suruali fupi, wala yunkiru alaihim abauhum, na wala hawakatazi juu yao baba zao, wala hawakatazi baba zao, yani baba zao hawakatazi wao. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala muru auladakum bis-salah, sababu Mtume amesema waamrisheni watoto wenu kusali, wa hum abna'u sab'in, wakiwa ni watoto wenye umri miaka 7. Wa hadha yashmalu amrahum, na hili linakusanya kuwaamrisha wao pia bishuruti na masharti yake. Wa min dhalika, na miongoni mwa masharti ya sala, satru al-awra, ni kuustiri utupu. Kwa hivyo watu wazima na watoto wadogo takana wajipambe na mavazi sahihi kwa ajili ya kwenda kuswali, kama vile kuvaa kanzu nzuri ambayo ni ndefu isiyovuka kongo mbili, kama vile pia kutokuvaa vijisuruali vinavyobana mwili kama vile modo hizi. Bali baadhi ya ulama wamezungumza maneno makali zaidi kuhusu hili, bali kujifananisha na Mayahudi na Wakristo. Lakini pia kusali na nguo za kulalia, na mbaya zaidi nguo za mazoezi zile au nguo za mipira ambazo zina nembo za kuwaunga mkono Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo haya Waislamu takana wajitenge. Mavazi haya, mapantaloni haya, mamodo, masuruali, majinsi haya si mavazi ya Waislamu. Hasa hasa unakwenda kusimama mbele ya Mola wako, utakana uwe na aibu, muone haya Mola wako. Leo ukiambiwa uende kwa kiongozi, hauwezi kwenda na modo, huwezi kwenda na jinsi lako la 20, huwezi kwenda nayo.
Kwa sababu ni nguo ya aibu, nguo ya kiuni. Kwa hiyo tuwaambie hivi. Sasa haya jumlisha, kiambiwa ujumlishe na akili.